Inasaga, wanasema zima mashine, ita fundi afanye service, abadilishe oil. Sasa wewe ni kusaga tu mashine mpaka inawasha taa nyekundu kwamba hatari, nimeelemewa. Kama wewe ni mnywaji sana wa kahawa au chai ya majani, unaweza kuumwa kichwa sana wakati unapoanza kufunga. Sisemi sasa usinywe kahawa wala usinywe chai, ninachotaka tu uelewe, ndani ya kahawa kuna vitu fulani ambavyo viko mle ndani ambavyo vinaitwa kafeni. Hivyo vinapokuwa ndani mle ndani, unapovitumia sana na majani, kuna saa ingine utaumwa kichwa sana, lakini huwa ni mwanzoni tunapokuwa nafunga. Lakini ukiendelea hicho, maumivu haya yatanyamaza, kwa sababu wakati huo ni kwamba huwa kuna sumu zinaanza kutoka katika mwili wako wakati umefunga. Kwa hiyo mwili unajisikia vibaya, unaweza kusikia sana kichwa kinauma sana. Sio kwamba usinywe kahawa au chai ya majani, ila ni vizuri ulifahamu jambo hili ili usishangae wakati unapokutokea muda unapofunga. Hali hiyo inapotokea usiache kufunga, bali uendelee, kwa sababu mwili huo unaendelea kutoa sumu kwenye mwili na maumivu haya yatakoma. Tatizo lingine ambalo linajitokeza wakati unapokufunga kimwili, tatizo lingine ambalo linaweza kujitokeza katika kufunga choo katika mwili ni kufunga choo. Yaani utakuwa na choo kigumu kiasi cha kushindwa kujisaidia. Kwa nini? Huwa maji hayamo mwilini sana, na kwa sababu maji hayamo mwilini, ina maana mwili unachukua yale maji unaanza kuyatumia, kwa kile choo kinakuwa kigumu sana wakati unapokuwa unaenda kujisaidia. Hali kama hii inapotokea, usiache kufunga, bali endelea, kwa sababu mwili huwa unaendelea kutoa sumu kwenye mwili na maumivu yatakoma. Sawa. Ili kuepuka hili tatizo la choo kuwa kigumu, zingatia wakati unapotaka kuwa unataka kufunga, kuna njia mbalimbali unaweza kuzitumia ili kuepuka tumbo lako kufunga, ili kuepuka hali ya tumbo lako kuwa na choo kigumu. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya wakati unapotaka kufunga. Ndio yale nisema kwamba tunahitaji maandalizi wakati unapotaka kufunga. Kama unataka kufunga ili kuepuka choo kuwa ngumu, mlo wako wa mwisho, yaani unataka kufunga kesho, mlo wako ule wa jioni au milo yako miwili ya mwisho kabla hujafunga, unashauriwa kula matunda ya ziada, yaani zaidi ya kiasi unachokula kwa kawaida. Kula matunda ya ziada, kula matunda ya ziada, au kula mboga mboga kwa wingi, yani salad. Na unashauriwa kutumia kwa mfano mchicha kwa wingi, ni mzuri zaidi. Kula kwa wingi, hata kama ni bakuli zima, we kula tu. Haya matunda yatafanya kazi nzuri sana kulainisha tumbo. Kwa mfano, tunda moja zuri sana la kula wakati unapotaka kwenda kufunga ni papai. Unaweza kula hata bakuli la papai, na kama utakula hili bakuli la papai, kesho ukiamka unakuta kuna usafi mkubwa sana unafanyika ndani ya tumbo. Kwa utakapofunga tumbo lako litakuwa na ulaini. Au kula mboga mboga kwa wingi, au tumia juice ili kulainisha tumbo lako. Hii ni kwa ajili ya kuyeyusha chakula katika mwili wako. Kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni hatua ya kuyeyusha chakula mwilini mwetu. Huwa ni kazi ngumu sana. Watu wengi hawajui chakula huwa kinayeyusha namna gani. Hiki ni kazi ngumu sana sana. Kama utakula chakula kigumu kwa wingi, nguvu zote za mwili kwa muda wa saa 1 au masaa 2 yanayokuja zitatumika kuyeyusha chakula mwilini mwako. Matokeo yake ni kwamba damu iliyopo kwenye tumbo haiwezi kutumika kwenye sehemu zingine za mwili wako, bali itafanya kazi ya kuyeyusha chakula ndani ya tumbo lako. Sasa mimi nikuulize kwa mfano, umekula mpaka nyama unaitafuna mpaka inakushinda kwa meno, alafu unasema ngoja niimeze iende huko tumboni.
Sasa mimi nikuulize, utumbo ule ambao ni laini, jino ambalo ni gumu kabisa limeshindwa, alafu utumbo ule laini uende kuyeyusha chakula. Umewahi kuona jinsi ambavyo mnaupa mwili shida? Sasa tumbo linajaribu kuyeyusha hii chakula, inakuwa sio rahisi, inabidi damu yote itoke kichwani huku na kwenye miguu ije tumboni kusaidia kuyeyusha chakula. Sasa wale ambao wanakula chakula kingi, kuyeyusha hiki chakula sio rahisi, mpaka kije kiwe uji uji kipite kwenye mishipa. Ni kazi ngumu, ni kazi ngumu. Hata mashine ya kusaga inasaga, wanasema zima mashine, ita fundi afanye service, abadilishe oil. Sasa wewe ni kusaga tu, mashine mpaka inawasha taa nyekundu kwamba hatari, nimeelemewa, mzigo ulio hapa ni mzito, maji yenyewe hayatoshi. Hata blender saa nyingine ukiiwekea sana mzigo inashindwa kusaga, inataka kuzimika. Umewahi kujiuliza kwa nini huwa wakati umekula chakula kingi sana unasikia usingizi sana, unataka tu ulale? Watu hawajui. Sasa sikiliza kidogo. Kwa kitu ambacho ni watu wengi hawafahamu ni hatua ya kuyeyusha chakula mwilini mwetu kuwa ni kazi ngumu sana. Kama utakula chakula kigumu kwa wingi, nguvu zako za mwili kwa muda wa saa moja au masaa mawili zijazo zitatumika katika kazi ya kuyeyusha chakula mwilini mwako. Matokeo yake ni damu iliyopo kwenye tumbo lako haiwezi kutumika kwenye sehemu zingine za mwili wako, bali itafanya kazi ya kuyeyusha chakula ndani ya tumbo lako. Unapofunga kwa muda wa siku moja bila kula chakula, huwa unaipa uhuru damu kufanya kazi kubwa ya kusafisha mwili tu, kitu ambacho mwili unahitaji kifanyike. Kitu hiki hakifanyiki wakati damu inapokwenda kutumika kuyeyusha chakula ndani ya tumbo lako. Unapozima mashine ya kusaga kwamba leo sili, leo napumzika, huwa damu inafanya kazi ya kusafisha mwili, kitu ambacho mwili unahitaji sana, usafishwe, uwe salama. Kwa hiyo naomba tuzime mashine jamani. Siku zingine mashine zima, acha kusaga, zima mitambo jamani, mitambo izimwe. Ukweli ni kwamba kula sana ni kupunguza nguvu za mwili kwako, mwilini mwako unapunguza nguvu nyingi mwilini mwako. Wakati unapokula sana zaidi ya kipimo ambacho mwili wako unahitaji, huwa unasababisha mwili wako kufanya kazi ya ziada kuyaisha chakula mwilini mwako ambacho hakihitajiki kutumika mwilini. Unayaisha tu, hakihitajiki, kimezidi, kimeyeyusha lakini hakihitajiki. Sasa kazi unafanya kubwa, unaumiza mwili bure tu, nguvu zinakuishia, unatumika nguvu vibaya. Sikiliza kidogo, ni kwamba huwezi ukahubiri vizuri baada ya kula mlo mzito. Baada ya kula mlo mzito unahitaji pengine muda wa saa moja au mbili kabla hujahubiri tena, kwa sababu damu huwa haimo kwenye ubongo, bali iko tumboni ikifanya kazi ya kuyeyusha chakula tumboni. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Naomba mitambo izimwe, service ifanyike. Wenzetu wanajiepusha sana na ulaji wa chakula. Saa hizi wameshakula saa 11, mara nyingi ndipo wenzetu wanakula chakula cha jioni. Wanaacha kwa sababu ili wanapotembea kile chakula kisagike, kitumike katika mwili. Lakini unapokula saa 4 unaenda kulala, hicho chakula kitafanyaje? Kitafanya kazi gani? Hiki chakula huwa kinayeyushwa, kinakuwa hakina kazi. Kwa mfano, mara nyingi kinageuzwa kuwa mafuta katika mwili wako, na ndiyo yanaongeza mwili yetu kuwa mikubwa.
Zaidi jioni, chakula kifanye kazi, unaenda kulala tu. Kweli kimesagwa, lakini kinaenda kufanya kazi gani? Mwili unasema tunza hiki chakula, siku moja kitatusaidia. Lakini sasa kinatunzwaje? Kinageuzwa kuwa mafuta, kinatunzwa kwenye mwili, kisaidie siku moja kama tutakuwa. Yaani mwili unajua kutunza magala, kina ghala ya kutunzia chakula, mafuta. Yale mafuta ni ghala ya kutunzia akiba ya chakula. Ndio maana ukifunga bila kula siku tatu nne, mwili wako unapungua. Kwa sababu gani? Mwili unapokosa chakula unaenda kutafuta akiba. Akiba ni nini? Ni mafuta yale, kiligeuza chakula kile kuwa mafuta. Yale mafuta yanaliwa, yanageuzwa kuwa chakula, yanatumika mwilini. Mafuta haya yakiisha, sasa mwili ulivyoumbwa kwa ajabu, Mungu alivyoumba kwa ajabu, unageuza uvimbe. Kama kuna uvimbe tumboni au kwenye kizazi au kwenye ubongo, ila mahala popote kuna uvimbe, ule uvimbe unageuzwa kuwa chakula. Na ndio maana mtu akifunga mara moja, hata kama alikuwa na uvimbe, alikuwa na magonjwa mabaya, magonjwa yale yanapotea mara moja. Kwa nini? Yale magonjwa huwa mwili unaugeuza yale mauvimbe yale yazidi, nyama zilizozidi zile zinaliwa, zinakuwa chakula kwenye mwili, na wewe unaamka ukiwa umepona, unashangaa. Hata madaktari wanaelewa. Mbona ukiangalia hata madaktari wanaelewa. Hakuna mtu anaweza kufanyia operation amemaliza kula. Sasa kesho usile, kesho nakufanyia operation, usile. Kwa nini usile? Kwa hivyo ukimaliza kufanyia operation semaje? Asile siku sijui ngapi, apewe tu chai ya rangi. Kwa nini? Kwa hiyo madaktari wanaelewa kwamba chakula ni hatari, ila wewe huelewi. Ukifika kwenye hoteli, mimi mwalimu wangu aliyenifundisha huyu alikuwa mtu wa ajabu sana, hata mimi sijamfikia. Natamani nimfikie lakini sijamfikia. Yeye akifika kwenye hoteli haagizi chakula, anauliza Mungu, nile nini humu ndani? Chakula gani nile hapa? Mungu anamwambia chukua chai ya rangi na samosa moja. Anakula, anaondoka. Wewe ukifika unasemaje? Lete nundu. Alafu fanya mayai matatu. Sasa mwili wako unahitaji mayai matatu au unahitaji nundu? Ongeza na kichuri. Leta na pilipili tatu. Yeye akifika hotelini anamuuliza Mungu, nina njaa, nile nini? Mungu anamwambia kula vipande viwili vya mkate na chai basi. Anakula, anaondoka. Akiamka asubuhi anataka kuvaa nguo, anazo nyingi, anamuuliza Mungu, nivae nguo gani leo? Mungu anamwambia vaa hii hapa. Wewe unasemaje? Ipi ambayo leo nitakomeshea watu? Tena nataka nipige hii mpaka watakoma tu. Bado watalia tu, nakwambia. Au unavaa ukija hapo watu wanachukia. Wanaona hii nguo mbaya kabisa. Wewe unakuja kukomesha watu. Kwa sababu bado tuna safari ndefu. Hatujafika. Bado tunatafuta mwili kufurahi. Hivi lini utaufanya mwili wako usifurahi? Ili roho nayo ifurahi. Sasa unaweza kuona tumefanya makosa mengi, ila Mungu atusaidie. Muda ungekuwa unatosha, ningeongea matatizo ya kiroho. Uanze kusikia vitu vinavyofanyika saa ile unapokuwa umefunga, hali ya upweke, hali unavyosikia vitisho, vitu vinavyokuijia mpaka saa nyingine unaweza kukatisha hata maombi. Sasa ni muhimu sana kuelewa mambo haya kwa sababu itakusaidia uwe na mafanikio katika kufunga. Mpe Yesu makofi mengi.